Na Wakenya walipata fursa adimu ya kuhudhuria misa ya kitaifa aliyekuwa rais. Wakenya waliofika katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo kwa misa ya aliyekuwa rais Mwai Kibaki walimtaja kuwa mmoja wa viongozi bora zaidi, huku akisema watamkumbuka kwa elimu na upanuzi wa muundo msingi na ukuaji wa uchumi.
Tupate kusikia yale machache ambayo Wakenya waliyazungumzia kumhusu mwenda zake.
Kibaki ni mtu namwelewa zaidi, na kutoka tumeishaingia ndani ya Kenya kutoka 1963 hatujawahi pata kiongozi mwingine kupita Kibaki, na kiongozi yeyote yule atakuwa ndani ya Kenya kiwa na tutawala, afadhali please afuate nyayo za Kibaki.
Naikumbuka vizuri sana sisi akina mama, especially single mothers, alituinua uchumi yetu sana, ndio tukafurahia. During Kibaki's time kila kitu ilikuwa bei ya chini, lakini wakati alienda retire maisha ikakuwa ngumu, hasa kwa wale wamama wenye wanajisimamia.
Kwangu mimi nimekuja kuomboleza kifo chake, na chenye namkumbuka sana ni free education for all. Sana sana huko kwetu masomo ilikuwa chini sana, lakini wakati alianzisha mambo na devolution, mabasari zikaingia, watoto wote wakafikia elimu. Sasa yangu kwa ambaye atashika usukani kama rais mwezi wa 8, namwambia aige mfano mzuri wa the late Kibaki.
Kibaki ndiye mtu wa kwanza kuleta pikipiki. Kibaki ndiye wa kwanza kunijengea lami ya inaitwa Meru Mekindo Maua.